Unapopasiana ndipo ambapo upungufu wa mchezaji kwenye kukaba unapoonekana. Kweli mmoja alipotoka goli likaendelea, alipotoka na wa pili, distance kati ya mchezaji mmoja na mwingine ikawa imeziba. Lakini pia ukimwangalia goalkeeper aliyeingia, unajua kabisa huyu ni goalkeeper namba 3 kwenye kikosi, kwa sababu sio aina ya magoli aliyofungwa, hapana. Angalia alipokuwa anapanga defense yake, angalia alipokuwa anatetemeka eneo la goli. Kwa hata nyinyi mkiwa mnacheza, mimi I played football. Yaani goalkeeper mkimwangalia mnajua kwamba yule hamna kitu. Kwa na nyinyi confidence inaongeza.
Okay, labda kwa mtazamo kule mbele kama Mgunda amewachia huru wachezaji wake. Ukiangalia pale hujui nani namba 10, Sakho, lakini pia huko pembeni kuna Daniel. Unaona hii inawanufaisha vipi Simba kulingana na mchezo hii ambayo inaonekana kwamba bora sana. Mchezo umekuwa
Mpira umebadilika sana. Mpira umebadilika. Hii habari ya namba 10, namba 7, sio namba 8, huyu sio namba ngapi, kwenye mpira wa kileo unaiona mara chache sana. Ndio maana kuna kitu watu tunawasikia wachambuzi wanasema sio waandishi, sio false namba 9, sio ni nini. Ni kwa sababu hakuna zile system za kizamani ambazo ulikuwa unacheza namba 9 na namba 10 unawaona kabisa. Siku hizi unaweza ukacheza kwenye mfumo ambao namba 10 anakuwa sehemu ya kiungo. Kwa hiyo huwezi kumjua namba 10 ni nani. Lakini wakati tukiwa tuna mpira, kwenye mpira kuna moments kubwa nne. Tunasema possession, non-possession, transition and attack, transition and defending. Kwa hiyo kuna wakati tukiwa tuna mpira sisi automatically tunashambulia, na tukiwa hatuna mpira maana yake tunazuia. Sasa yule atakayekuwa kwenye eneo la kushambulia la goli la pinzani anapaswa kuact kama mshambuliaji, na yule atakayekuwa golini kwetu wakati sisi tunashambuliwa anapaswa kuact kama mlinzi, sio? Ndio maana kwenye kufundisha au kwenye kucheza kuna aina, kwa mfano unaweza kuna aina ya vitu vya kuokoa na vya kufunga, sio? Unapotaka kufunga unalazimika kurudisha kichwa, lakini kwenye kuokoa lazima mpira upige kwa juu, sio? Sasa basi hii habari ya kuishi namba 10 huyu acheze wapi, ni mnapishana tu kama Chama. Nyinyi mkimuona siku hizi watu wanasema kuna kiungo, kuna mshambuliaji na kuna madefender, lakini pia kuna sasa tuna viungo wa pembeni. Hatuna tena ile si huyu ni winga, natural wingers wachache sana kwenye mpira. Ndio unaweza kumuona Chama, ukimuona utakuta anacheza wide kushoto, lakini yeye ni winger, lakini kutokana na mwalimu ambapo anapanga. Sasa kwenye modern football hii habari ya kucheza na mastriker wawili kwanza ni mara chache. Angalieni tu hata mpira wa Ulaya. Mara chache sana utaona mtu anacheza na mastriker wawili. Inategemea na timu anaocheza nayo au anataka nini cha kudeliver. Mara nyingine inaweza kuwa hana striker yule ambaye ni natural, lakini akawa na striker kama alivyo Phil. Phil ukimuona ni mtu ambaye mtu mwingine anaweza kukwambia huyu sio namba 9, lakini anacheza anafunga. Kutokana tu mwalimu anataka nini kwenye timu.
Jemedari, tunataka tathmini yako fupi. Tunaona Mtibwa Sugar umepewa kadi mbili nyekundu, tathmini yako fupi kwa mwendo huu, lakini pia mlolongo wa waamuzi wetu wameonekana kufanya vibaya. Ulitoa komenti yako jana, tunaona Ally Kamwe ameposti kwenye baadhi ya wachambuzi akasema kwamba mechi ijayo mnastahili nyinyi kuwachezesha zaidi. Maoni yako kwa
Mwamuzi wa leo amechezesha vizuri. Unajua tatu Magombe ni muda mrefu, mimi nilikuwa nafanya kazi TFF. Najua kati ya waamuzi ambao walikuwa wanachezesha vizuri. Amechezesha vizuri mechi nyingi, mashindano mengi ya wanawake amechezesha vizuri. Hata ligi hizi ameanza kuchezesha toka tarehe ya kwanza. Kama uko wafuatiliaji amechezesha vizuri. Na leo kwangu mimi siwezi kumtathmini kwa sababu kadi zote nyekundu zilistahili kwangu mimi. Huwezi kumstamp mtu mbele ya refarii, ukimkanyaga mwenzie juu kwa makusudi, that is kicking. Ameiona mwamuzi kichwa umeona yellow, lakini akapiga mkono mtu akamfunga kwa makusudi, that is second yellow. Kwa hiyo kwangu mimi it was yellow. Penalty. Ameona mwamuzi mpira umegonga mkono. Je, kila mpira unaogonga mkono mbele ya mkono ni penalty? Hapana. Kwa hiyo mwamuzi amesema mpira umegonga mkono, lakini mkono ulikuwa kwenye natural position. Hakujaribu kujitanua, sio? Amesema that is not penalty na haikuwa penalty. Kwa kwangu mimi haikuwa penalty, sio? Yes.
Okay, la kumalizia kuhusu Ally Kamwe, afisa habari wa Yanga kuposti kwamba wachambuzi mkachezeshe nyinyi.
Kilichotokea jana pia kule.
Kwanza ile ya jana haikuwa penalty. Haikuwa penalty kabisa. Na kuna kitu kilikuwa kinachekesha kwa sababu watu tunajaribu kuchambua hapa leo, tunachambua kwa mfano kulikuwa na makosa yoyote ambayo Simba wamefaidika nayo. Sisi tunazungumza kuhusu waamuzi, ndio? Ukiwasikia Yanga wana defend, unajiuliza wao interest yao ni nini? Si ni waamuzi wanaokosea?
Shafi alicomment pale, mimi mwenyewe nimecomment. Kwa hiyo nimechukulia kama sehemu ya masiara, wala sio sehemu ya seriousness. Kama angekuwa seriousness, angekuwa serious, sisi pia tungemjibu sana.
Unaizungumziaje
Tena sio hawajafungwa bwana, hawajafungwa tangu walifungwa na Azam tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 2020, mwaka jana, mwaka jana hawajafungwa tena.
Jana.
Sasa hii habari ya unaizungumziaje ndio italeta shida.
Unaizungumziaje
Ni record wameweka, record ambao wameipiga record ya Azam, ambao mimi wakati record ya Azam inawekwa mimi nilikuwa sehemu ya benchi la ufundi la Azam. Kwa hiyo tunawapongeza Young Africa kuwafikisha mechi 45 za ligi kuu hawajapoteza. Tuwape hongera sana.
Asante, asante.